Leo tunahitaji tuangalie kwa kina katika kambi hili imani ya msingi namba 18. Imani ya msingi namba 18 yenyewe inasema karama ya unabii. Karama ya unabii. Siku hizi wamezuka manabii kila kona. Kila kona wamezuka manabii. Ukikata kona mbili unasikia nabii fulani. Ukikata kona mbili unasikia nabii fulani. Bila shaka hata huku Masumbwe huenda mmeshawasikia. Huenda mmeshafanya nini? Mmeshawasikia manabii wanaozuka. Mojawapo ya karama za Roho Mtakatifu ni unabii. Karama hii ni alama inayolitambulisha masalio, inayolitambulisha kanisa la masalio, na ilidhihirika katika huduma ya Ellen G. White, mjumbe wa Bwana. Maandishi yake yanaendelea kuwa chanzo madhubuti cha ukweli yanayotoa kwa kanisa faraja, uongozi, mafundisho na maonyo. Pia yanaweka wazi kwamba Biblia ndiyo kanuni ambayo kwayo mafundisho yote na uzoefu lazima vipimwe. Yaani, karama ya unabii ndiyo inayolitambulisha kanisa la masalio na ndiyo inayolitambulisha kanisa hili kwamba ni kanisa la kweli. Lakini hii karama ya unabii ilidhihirishwa katika huduma ya Ellen G. White na inaonyesha kwamba mafundisho yake yanatoa faraja, uongozi na maonyo, yanaweka wazi kwamba Biblia pekee ndiyo kanuni iliyo juu zaidi ya vitu vingine vyote. Na kwa hiyo roho ya unabii inaithibitisha Biblia na kuiinua juu, kuonyesha kwamba kanuni kuu ya Mkristo ni Biblia. Manabii walitekeleza jukumu muhimu kwenye nyakati za Agano la Kale na Agano Jipya. Je, unabii utakoma baada ya Biblia kuandikwa? Ili kupata jibu, ni vyema tukapitia historia ya manabii kidogo. Mwandishi anajaribu kutuuliza kwamba je, baada ya Biblia kuandikwa, je, manabii wanakoma? Je, manabii wanaweza kuwepo au wanaishia hapo? Na sasa ukiangalia historia ya manabii tunaona ya kwamba ijapokuwa dhambi ilikomesha mawasiliano ya moja kwa moja baina ya Mungu na mwanadamu. Unajua dhambi, Adam na Hawa kabla ya dhambi walikuwa wakiwasiliana ana kwa ana. Yaani Mungu alikuwa anakuja, wanawasiliana ana kwa ana, lakini baada ya dhambi mawasiliano ya ana kwa ana yalikoma, kama inavyosimuliwa kwenye kitabu cha Isaya 59 na ule mstari wa pili. Isaya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili, msomaji tusome hilo fungu.
Isaya 59.
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili
Neno la Bwana linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka
linasema, mkono wa Bwana haukupunguka.
hata isiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Bwana
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na nani?
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
Na dhambi zetu zimetuliuficha uso wake ili Mungu tusimuone,
hata hataki kusikia.
hata hakutaka kusikia. Kutoka 20 mstari wa 18 inajaribu kuonyesha jinsi uso wa Mungu ulivyojificha baada ya dhambi kuingia. Kwa hiyo dhambi ndiyo iliyowatenga wanadamu na Mungu, iliyomtenga Adam na Mungu kuonana na kuwasiliana ana kwa ana. Kutoka 20 na ule mstari wa 18.
Neno la Bwana linasema, watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu.
Hawakumuona Mungu. Mungu alipohitaji kujidhihirisha kwa wana wa Israeli hawakumuona Mungu. Waliona umeme, ngurumo na radi, Wakati Mungu ameshuka kwenye ule mlima wa Sinai.
Na ule mlima kutoka moshi.
Na ule mlima ukatoka moshi.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka,
Wakatetemeka, wakasimama mbali, wakaogopa.
wakasimama mbali.
Yaani hofu ilikuwa imeingia. Lakini Mungu hakukoma kufanya mawasiliano. Waebrania 1:1 inatuonyesha jinsi Mungu alivyowasiliana zamani na sasa amewasiliana na watu wake kwa namna gani. Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema maneno gani msomaji hapo? Mpaka watatu.
Waebrania 1.
1:1 mpaka 3
Neno la Bwana linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi aliyosema nao na baba zetu kwa manabii.
mwisho wa siku hizi
Mwisho wa siku hizi
amesema na sisi katika Mwana
amesema na sisi katika mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
tena kwa huyo mwana aliufanya ulimwengu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake.
Kwa hiyo zamani Mungu alisema na wazee wetu kwa njia ya manabii, tena kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, lakini siku hizi amesema nasi kupitia Yesu Kristo mwanaye pekee aliyemteua kuwa mrithi. Ufunuo 1:1 tunaona jinsi Mungu anavyojidhihirisha na namna anavyotuma ujumbe wake. Huu ni ufunuo wa Mungu, akapewa Yesu Kristo. Yesu akautuma kwa njia ya malaika, akamletea Yohana, Yohana naye akatuletea sisi. Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake
Ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu, yaani ufunuo wa Yesu Kristo. Na huu ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu huyu Yesu Kristo, ili awaonyeshe watumwa wake.
hawa
Naye akafanyaje?
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Mambo ambayo kwamba hana budi kuwako upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake nani?
akamwonyesha mtumwa wake Yohana,
Yohana.
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Aliyeshuhudia neno la Mungu. Ndiyo.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Ndiyo. Kuna kitu hapo kimesemwa kwamba heri moja asikiaye, asomaye, pili asikiaye na kuyashika. Mambo mangapi?
Matatu
Maneno ya unabii.
huu.
Moja, asomaye. Kuna wale wanaosema mimi sijui kusoma, lakini umepewa fursa ya kusikia. Tatu, kuyashika. Hao wana heri.